Siku nyingine tena katika kipindi chako cha Kona Mwanaspoti, uko nami mtangazaji wako Thomas Ngitu, lakini leo nitakuwa na mgeni wangu mwingine Pliva Biudi hapa studio akikuletea uchambuzi kuhusu kombe la mabingwa barani Ulaya. Katika kombe la mabingwa barani Ulaya tutaangalia michezo minne ambayo itapigwa Jumanne na Jumatano. Okay.
Lakini tujaribu kuangalia mchezo huu tactically, zinakutana timu ambazo zina ugumu tofauti tofauti. Kuna mmoja ni mgumu kwenye kuzuia ambaye ni Juventus, na upande wa pili ni Madrid ambao wana uwezo mkubwa wa kushambulia zaidi. Ligi ya mabingwa barani Ulaya wamefunga magoli 17 katika hatua ya kufuzu, katika hatua ya makundi. Wameweza kuitoa timu ngumu kama PSG na mabeki kama Marquinhos, Thiago Silva na kadhalika kwa mabao 5-2. Kwa attacking ya Real Madrid ni nzuri zaidi ukilinganisha na attacking ya Juventus ambao katika hatua ya makundi wamefunga magoli 7 na wameruhusu magoli 5. Shida kwa Madrid ni magoli ambao wanaruhusu. La Liga ameruhusu magoli 33. Ni rekodi mbovu kabisa kwa Zinedine Zidane kwamba una mabeki wazuri kama Varane, una Ramos, una beki namba 3 bora duniani Marcelo, una Carvajal beki namba 2 bora kabisa timu ya taifa ya Hispania. Kwa hiyo shida nayoiona kwa upande wa Real Madrid ni defense yao. Tatizo naloliona pia kwa Juventus, hakuna kitu kigumu unaenda uwanjani kwenda kwa ajili ya kuzuia. Ukienda uwanjani kwenda kuzuia unamfanya mpinzani wako yeye anakuja kabisa nyumbani kwako kukugongea sasa. Yaani ile kwamba kama ni madhara, kama ni nyumbani una ugomvi kijijini, ni bora ukapigana kule kijijini.
Lakini timu kama Juventus ina golikipa ambaye tayari mzoefu hivi sasa, yani ni mzoefu wa muda mrefu, na hii nadhani ni mara nyingi anakuwa anashiriki katika mashindano haya. Hata msimu uliopita alicheza fainali akiwa nahodha dhidi ya Madrid ya Buffon.
Buffon miaka 40 ni mchezaji kweli mzoefu, ana kipindi kirefu kwenye game, hatuwezi kudharau uwezo wake. Lakini nimesikia kauli yake, amehojiwa na waandishi wa habari akasema nimecheza na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kupiga mashuti. Inaonekana naye mwenyewe na ubora wake anaogopa mashuti.
Ina maana kwamba anamzungumzia Cristiano Ronaldo.
Ametaja baadhi ya wachezaji, akamtaja David Trezeguet, amemtaja Zlatan Ibrahimovic, amemtaja Dilima. Lakini akasema Ronaldo ndiye mchezaji mbaya zaidi na ndiye mchezaji aliyekamilika. Hasa ukiangalia mentality ya Juve ya kudefend, maana yake itamkaribisha zaidi Ronaldo kupiga mashuti na kucheza anavyojisikia. Kwa mwenyewe Buffon ashatengeneza uoga. Kwa ni mchezo mgumu kwake. Tayari amesema watapambana kuhakikisha wanafika.
Na spidi ambayo anaionyesha hivi sasa Ronaldo katika ligi ya mabingwa ndio inaweza yani ni kama sababu ambayo inamfanya Buffon ahofie.
Inawezekana kweli. Kwa huwezi ukaacha kuzungumzia wachezaji bora duniani usimtaje Ronaldo. Na huwezi ukataja wachezaji bora kweli kutoka katika michuano ya UEFA usimtaje Ronaldo. Ni mchezo mgumu sana kwa Buffon. Mgumu mno hasa ukimwona Ronaldo huyu ambaye unakumbuka juzi juzi anakimbizana na Messi akiwa na magoli 4, sasa hivi amebaki magoli 4 tu peke yake. Sasa nadhani ni mchezaji ambaye ana kasi kubwa na atakuwa na impact kubwa zaidi kwenye mchezo huu.
Okay. Umewaambia watazamaji wa Kona Mwanaspoti kwamba Madrid wanaruhusu sana mabao. Juventus wana mchezaji kama Paul Dybala. Labda kwamba inaweza kawa sasa safari hii kwamba kalipiza kisasi Juventus.
Shida inayokuja kwa Juventus, nimepata taarifa Pjanic yuko bench, sio? Ameumia.
Yeah.
Alafu Benatia ubeki wao namba 4 naye pia ameumia. Kwa hiyo maana yake Dybala atakuwa anazurura sokoni mwenyewe. Inamaanisha kwamba wale viungo katikati watakuwa wanajaribu kumkaba Kroos, Casemiro na Isco. Kwa muda atakuwa tumia mabeki viungo wa Juventus watamfanya tu huyu nani Dybala azunguke peke yake. Hata game iliyopita tuliona Madrid walianza na viungo wawili ambao walikuwa katika dimba la chini, alafu baadaye wakawasogeza. Akaamini Kroos na Modric wote akasogea, akabaki Casemiro. Kwa hiyo unamuona kama Dybala atazurura. Lakini ubovu ambao wanaonesha Varane na Ramos inaweza pia ikawa chance kwa Dybala. Dybala ni mchezaji mmoja mbaya sana.
Kwa haraka haraka labda mchezo wa Sevilla na Bayern Munich unauzungumziaje? Kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Bayern na pale kuna mtu kama Lewandowski, spidi yake imeonekana kubwa sana katika ligi ya Bundesliga.
Hatari.
Vipi mchezo?
Mchezo mrahisi kwa Bayern kwa sababu mentality ya Bayern ni kubwa sana. Wana kocha ambao wanaendana nao na wana wachezaji ambao wanafanana katika aina ya uchezaji. Kwanza Müller, Lewandowski na wachezaji ambao wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwa Sevilla. Sevilla sasa walimtoa Man United. Inawezekana wamepata morali nzuri. Hata katika mechi ya mwisho dhidi ya Barcelona wamepata suluhu ya mabao 2-2. Lakini unaweza kuona uzembe ambao waliuonesha ndani ya dakika 2 mnafungwa goli 2 ambapo walifungwa baada ya Lionel Messi kurudi uwanjani. Kwa maana yake Sevilla ni timu ambayo ni nzuri, inafanya vizuri, lakini bado ni timu ndogo.
Kama mmeweza kumtangulia Barcelona magoli mawili, mmeshindwa kuyazuia mpaka dakika ya 80 unashindwa kuzuia.
Hii ni Kona Mwanaspoti, ulikuwa nami mtangazaji wako Thomas Ngitu na mchambuzi wangu Priva Biudi. Asante.